Lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoani Mtwara, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Daniel Miala, ni kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mtwara.
Haya bosi, kuna interview unafanya namalizia.
Hiyo majira ya leo tarehe 26 tulipokea taarifa ya ajali ambayo ilitokea hapa mjini Mtwara, ambapo tulipata hiyo taarifa yenyewe. Ajali yenyewe imetokea kata ya Magengeni, mtaa wa Mji Mwema, wilaya ya Mtwara. Hiyo ajali ilikuwa inahusisha gari la wanafunzi ambayo inamilikiwa na hii King David, ni Hiace ndogo, ilikuwa na wanafunzi. Hiyo gari ilipata hitilafu, ikapata ni hitilafu, watu wapeleka wanafunzi shuleni ile asubuhi, majira ya asubuhi saa 12:30. Ikapata hitilafu ikadumbukia kwenye mtaro. Kwa hiyo tunapata hiyo taarifa. Taarifa sisi tumezipata ilikuwa majira ya saa 2:13, na muda kufika kwenye eneo ilikuwa ni saa 2:31. Muda wa kumaliza kazi tumemaliza kazi saa 3:51. Kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji tulifanikiwa kuokoa mwili wa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa amebanwa kwenye Hiace. Changamoto ambayo tumekutana nayo katika zoezi husika ni utoaji wa taarifa. Tukiangalia hata muda ambao tumepokea taarifa na mpaka tumefika pale, kwa hiyo ajali imetokea asubuhi majira saa 12:30, saa 1. Ya taarifa sisi tumezipata majira saa 1:30, 1:45. Kwa hiyo taarifa tumezipata late. Kwa hivyo tulijitahidi kufika pale tukashiriki katika zoezi la uokoaji.
Kwa ushauri wako nini pengine kwa wanaotoa taarifa, mtu anaona ajali pap?
Mimi ushauri wangu kwa jamii sana sana pia kuwashauri kwamba tukio linapotokea la ajali la moto ambalo linahusisha mambo ya maokozi na uzimaji moto, namba yetu ya dharura iko 114, tutoe taarifa kwa wakati, na mara unapoona hiyo ajali ili askari wapiganaji waweze kwenda kwenye eneo la tukio na kufanya kazi yao. Kwa kama hii tukio hili tumeona ni muda interval muda mrefu kama dakika 45 saa nzima kutoka tukio litokee, ndio taarifa tumepata kituoni pale. Pamoja kwamba taarifa zilichelewa, ya tulienda pale tuka participate katika maokozi yale.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.